Mimi hapa natoka na kwenda zangu huko kuhangaika kubangaiza bangaiza. Unajua maisha magumu. Sometimes unaweza ukatembea ili joto ukasikia mwili unaungua. Unasikia kama mwili unaungua, kumbe unasikia mfua mishikaki, kumbe mwili wako unaungua. Ah, mboli mboli.
Adi, Adi.
Ah, niambie mboli mboli. Niambie ndugu yangu.
Habari za siku.
Ah, wifi yangu huyo. Wifi yangu.
Nimekuja na wifi.
Karibu wifi yangu. Wow, wifi.
Jamani.
Hatunaga wivu sisi yani. Yesu wangu na Maria. Niambie wifi yangu.
Bwana Kibongwa.
Eh.
Nimekuja.
Ndiyo bwana.
Nimekuja mbali mbali.
Ndio rafiki yangu.
Sasa Bwana Kibongwa, shemeji kwanza habari za mbombo.
Ah, salama na yaani shemeji yangu umenitupa siku hizi sikuoni.
Nipo nimekuletea wiki yako.
Eti. Nami nakuwa
Eh, toa masiku.
Tununu tabu.
Tunu, toa mbombo.
Yaani nimekuja nina shida.
Una shida? Mbona shida sikuoni umekuja na mkeo? Shida iko wapi?
Twende tuongee pembeni.
Ah, tuongee pembeni.
Hapa lazima tunanili tu exchange.
Ah, kuongea pembeni.
Ah, wafanyakazi waishaji.
Twende bwana.
Eh, utasababu wafanya kazi wa nani wa visima vya migodini.
Tunachelewa bwana.
Shoga yangu wewe mnaambia siku.
Salama, sijui wewe.
Umenitupa siku hizi nakwambia sikuoni. Hauna namba ya mume wako.
Wewe mbona kwangu uji kwangu?
Ah, babu we.
Nimechoka na mimi.
Achaga ubabaifu. Maana zamani tulikuwa tunakutana kila wakati lakini siku hizi.
Eh, niambie ndugu yangu. Eh, naongea kwa sauti jamani. Kumbe tumetoka pembeni.
Bwana, nimekuita hapa ndugu yangu Kibongwa, nina problem something kwenye my heart.
Eh? Problem ni matatizo ambayo yanakwenda speed governor yenye government slow people.
Yaani sijui hata nianzie Z kwenda A au A kwenda Z ile kwa sababu
Ehe. Fanya kama kanda ya zamani ile kanda nani kanda bongomani si ile unaweka peni hapa alafu unazungusha hivi kurudisha nyuma.
nani hapo una round speed.
Back forward. Lazima afu urudisha, lazima unese kiuno.
Una backward.
Kanda ya zamani. Alafu ilikuwaje ukiingiza kwenye deki inalio unakuta mkanda umeenda kwa ndani, kazi kuichomoa. Jamani zamani la.
Inakuwa vurugu.
Zamani la bwana.
Unaweza ukakata.
Zamani mabeti yale unachukua, unayagonga gonga afu unayanika juu ya bati. Unayarudisha tena kwenye redio inaendelea. Nganga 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 nganga.
Sasa
Majira hayo. Kipindiko majira. Nganga nganga.
kama kipindi kile kigamba cha gudu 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 gudu. Na gudu. Abu
Unamjua alikuwa anapiga nani huyo? Zamolis. Burugutu ngoma 12 alikuwa anapiga mtu mmoja.
ndio.
Angalia sasa hivi kwenye bendi. Eti mtu mmoja anapiga gitaa tu, uvivu, ni uvivu.
Kweli naona. Kweli
Mtu mmoja eti kashikilia drums, mtu mmoja.
naona.
Zamani drums zinawekwa drums 24 mtu mmoja anazipiga. Magita 40 anapiga mtu mmoja.
Siku hizi wanabebwa na video, vile wanafanya fanya hivi vinawabeba.
Uvivu ni uvivu. Zamani nikwambie, sasa hivi hakuna hivyo vitu jamani, tumevivisi.
Mambo yanakuwa mwili mwewe. Sasa ndugu yangu, mimi nimekuja
Zamani marehemu hazikwi na suti, hazikwi na sanda, hazikwi na saa mkononi kama hii hapa. Yaani anakwenda kama alivyozaliwa.
kumbe wanamsika na nini?
Wewe unamweka vile vile tu unamweka. Kwani ulizaliwa na nguo?
Hapana.
Sasa hivi unampiga sanda, mara unampiga suti, viatu vyake. Kwani anaenda kutembelea kule?
Kwa ukifa hawakuziki na sanda.
Wana sasa hivi wanafanya hivyo. Niambie.
Sasa mimi nikifa
Nipe kashda.
sasa nanili bwana Kibongwa, mimi bwana kiukweli nyumbani kuna mfurugo mimi. Lakini yote no problem.
No problem.
Nina shida na story.
Ah, wewe umekuja na mkeo, hujaja na shida. Sema nimekuja mimi nina matatizo.
Sasa nina problem, I want to give me a story. Short story.
Umekuja kwa zima sturi.
Nimekuja kuwazima story.
Umefikwa na wageni wamekufika.
Yaani nimefikwa na wageni.
Ah, umefikwa.
Yaani we acha tu mwenzio.
Kwa wageni wamekufika.
Wamenifika yani na shida mwenzio.
Ah, sturi eh?
Story, na shida na story.
Ngoja namwambia shemeji yako. We mama kihangaiko.
Abe.
Hebu leta naomba sturi.
Haraka haraka jamani.
Haraka ana shida. Ndio hivyo bwana, sturi umepata bwana.
Nani?
Ukitaka hapa sturi, ukitaka jeneza, siku ambayo utasema unataka kufariki, niambie hata jeneza nitakupatia. Mimi nakodisha majeneza.
Utanikodishia? Lakini utanipunguza, utanibalansia.
Nitakupunguzia. Alafu nitakupa na nyongeza dogo dogo.
Basi nitakuja nitakodi rafiki yangu.
Shemeji yako mama kihangaiko huyo. Sturi hapa. Shemeji njoo.
Asante shemeji. Hii inafaa.
Inafaa. Bwana kafikwa na wageni bwana huyo.
Aha.
Haya nenda mkacheze.
Shemeji hongera, umepona wageni.
Njoo.
Nimefika na wageni mwenzio hapa shemeji, lakini sasa bwana Kibongwa, nataka nimwache mama watoto hapa, alafu wewe inabidi uniescort.
Ah, mimi ni kueskoti.
Unaenda wapi tena naye jamani?
Yaani si kule nilikokuambia naenda kutafuta
Wewe unabaki na mwenzako?
Anaenda mara moja alafu atarudi.
Basi tabia zako za kuchelewa sizitaki.
Si cherei mama watoto na we jamani.
Achelewi, achelewi.
Naomba kupita.
Sisi hatuna wivu. Kiboksi cha wivu kimeondolewa.
Wagoni hatunaga wifu.
Ah, nenda nendeni.
Si bwana tuna Kibong'wa, twende bwana.
Haya bwana.
Hatuchelewi.
Tunarudi. Sasa wapi Mbolimboli?
Niwe nifuate. Fuata nyuki yule asali.
So nifuate nyuki nile manundu. Unaangua manyigu.
Nataka nikinge.
Angalia kuna manyigu. Ehe, Mbolimboli. We nini? Ha, hizi sio dalili za kujiondoa duniani hizi.
We mimi rafiki yangu wa muda mrefu sana.
Aya, mama we, mama we.
We mimi rafiki yangu wa muda mrefu bwana Kibong'wa.
Unajua we.
We. Bwana Kibong'wa, mimi ngoja tu nikwambie ukweli.
We. Subiri. Ehe.
Mwisho maisha amenishinda.
Subiri, subiri. Ngoja. Wewe yaani unataka kujua.
Unataka tunaniliwa tena?
Ehe, niambie sasa wewe.
Jinya basi njoo na nikufunga.
Mimi mwenzako ugali maharage na upenda. Kwa hiyo wewe umeamua.
Mimi nimeona bora nitangulie kwa saa godi tu. Mimi siwezi kabisa bwana Kibong'wa, haya maisha gani haya?
Subiri, subiri. Unajua nikwambie siku zote.
Ndio.
Mtu ambaye anajinyonga ama kujirusha kwenye magorofa ama kujiua na sumu, inakuwa uwezo wake wa kufikiri umefikia mwisho.
Ndio.
Na wewe inaonekana, yani wewe kichwa chako, akili zako zimefikia mwisho. Ndio unataka kujiua, si ndio?
Sime go down. Ndio.
Sasa ndugu yangu nikupe ushauri tu wa bure.
Ndio.
Wewe jiue.
Yes.
Umeona? Jiue. Na unapokwenda huko, wasalimie, wape hai, waambie ubwabwa mtamu, maharage, hey, wasalimie.
Ndio. Wote wanaokujua nitawasalimia wote, usijali.
Umeona? Na ukienda kule tuwekee maeneo yetu.
Viwanja
Mama Kihangaiko mwekee eneo lake, mke wako mwekee eneo lake.
heka mbili, unamwekea heka mbili yule, kwa sababu anzurura
Ehe, mama Kihangaiko kwa sababu ni mnene na anapenda kuzurura na mboga za majani, mwekee eneo kubwa, atalima na yeye, atalima mboga za majani.
atalima mchicha.
Hey, atalima mboga za majani mchicha.
Ndio tena wanakula tembele kule kwa Mungu, wanakula tembele.
Umeona? Umeona? Eh. Sasa kingine kule wasalimie wenye viti.
Ndio wajumbe,
Wote wasalimie, wajumbe wasalimie, wote waimba nini wote. Kikubwa ndugu yangu Mbolimboli, we rafiki yangu, na umekuja nyumbani kwa heshima na taazima, nimekuazima sturi yangu na nimeipiga polishi nzuri na ng'aa sturi yangu.
ndio ndio. Nimekuja uniasime sturi ndugu yako, umeniasima bila kinyonga.
Sasa ukishajiua tu nirudishie sturi yangu. Sturi yangu irudi nyumbani, Yesu wangu na mali. Au usijivue. Jinyonge tu, usijivue. Ngoja nikukaze.
Eh, Kibong'wa,
Tulia wewe unataka kujua.
mimi nataka kujiua.
Tulia. Kujua kutamu bwana. Unatangulia mapema. Kufa tulisi mkeo. Bye, ciao.
We, ulisi mke wangu.
Ciao.
We, unafikiri kujiua kazi nyepesi?